Mtoto mmoja akauliza baba yake, na wewe ulizaliwa lini? Akasema nilizaliwa 19, na akataja miaka. Akamwambia hapana baba, umekosea. Miaka yote inaanza na 20. Inaanza na 20, 2001, 20, 2010, 2015, 2020. Na kwa hivyo ikawa kwamba ni vigumu kwa huyu mtoto kuelewa ya kwamba tulikuwa 19. Kama vile pengine wengine wetu ukisikia mtu alizaliwa 18 unaona kwamba huyo miaka yake imezidi. Kama uko na mama, uko na baba, sijui mara ya mwisho kumtembelea ama pengine kumpigia simu ilikuwa ni lini. Kusema waacha ashughulike, ako na mambo zake. Achana na mama, mama siku hizi amekuwa ni sumbua. Hilo ndilo neno ambalo tunasema, sivyo? Mama wetu amekuwa ni sumbua, sivyo? Baba kama tuko na yeye amekuwa ni nini? Amekuwa ni sumbua. Ukiona simu yake unazima, najua chenye anataka, nataka tu kunitiza fedha kidogo. Wazazi tuwakumbuke. Kumbuke hata zile amri 10, kuwatii wazazi. A decision time has to come, and we have to make a firm decision that as from today and as for me, wacha wengine wafanye hivyo, lakini mimi mwenyewe sitawafanya
Nimeokoka. Somo la leo linatoka kutoka kwa kitabu ya Timotheo, Timotheo wa pili 3:1 hadi 15. Na nitasoma. Lakini ufahamu neno hili ya kuwa siku za mwisho kutakuwako nyakati za hatari. Maana watu watakuwa wenye kujipenda wenyewe, wenye kupenda fedha, wenye kujisifu, wenye kiburi, wenye kutukana, wasiotii wazazi wao, wasio na shukrani, wasio safi, wasiowapenda wakwao, wasiotaka kufanya suluhu, wasingiziaji, wasiojizuia, wakali, wasiopenda mema, wasaliti, wakaidi, wenye kujivuna, wapendao anasa kuliko kupenda Mungu, wenye mfano wa utauwa, lakini wakikana nguvu zake, hao nao ujiepusha nao. Kwa maana katika hao wamo wale wajiingizao katika nyumba za watu na kuchukua mateka wanawake wajinga wenye mizigo ya dhambi, waliochukuliwa na tamaa za namna nyingi, wakijifunza siku zote, ila wasiweze kabisa kufikia ujuzi wa kweli. Na kama vile Yane na Yambre walivyompingana na Musa, vivyo hivyo na hao wanampingana na ile kweli. Ni watu walioharibika akili zao, wamekatalia kwa mambo ya amani. 9. Lakini hawataendelea sana, maana upumbavu wao utakuwa dhahiri kwa watu wote, kama vile na upumbavu wa hao ulivyokuwa dhahiri. Bali wenye umeyafuata mafundisho yangu na mwendo wangu wa makusudi yangu na imani na uvumilivu na upendo na saburi, tena na adha zangu na mateso, mambo yaliyonipata katika Antiokia, katika Ikonio na katika Listra, kila namna ya adha niliyoistahili, naye Bwana Naye Bwana aliniokoa katika hayo yote. 12. Naam, na wote wapendao kuishi maisha ya utauwa katika Kristo Yesu wataudhiwa, lakini watu wabaya na wadanganyaji wataendelea na kuzidi kuwa waovu, wakidanganya na kudanganyika. Bali wewe ukae katika mambo yale uliyofundishwa na kuhakikishiwa, kwa maana unajua ni akina nani ambao ulijifunza kwao, na ya kuwa tangu utoto umeyajua maandiko matakatifu, ambayo yaweza kukuhekimisha hata upate wokovu kwa imani iliyo katika Kristo Yesu. Bwana alibariki neno lake.
Bwana Yesu asifiwe. Hamjambo kanisa? Hamjambo. Asante, nashukuru sababu ya huu wakati. Asante sana kwa kutusomea somo kwa ufasaha mkubwa sana. Siku ya leo ilikuwa kwamba Pastor Karanja aweze kuhubiri, lakini ikampasa kwenda Gishofo sababu ya mpango ambao alikuwa nao. Hivyo akaniuliza kwamba niweze kusimama na ili ya kwamba Mungu akaweza kunitumia kuleta neno la siku ya leo. Tumesomea vizuri, kitabu ni cha Timotheo wa pili, ama barua waraka wa pili wa Paulo kwake Timotheo. Tumesomewa mlango wake ni wa 3 kuanzia 1 hadi 15. Neno ambalo tunasoma katika hicho kitabu, pengine neno ambalo lafanya nikawa na nguvu ni kwamba tunajulishwa kwamba tuwe tayari kwa wakati ambao unafaa na wakati ambao usiofaa, in season and out of season. Timotheo wa pili 4 kuanzia hapo 1, nikisoma nasoma hivi: na kuagiza mbele ya Mungu na mbele ya Kristo Yesu atakaye hukumu walio hai na waliokufa, kufunuliwa kwake na ufalme wake, lihubiri neno, uwe tayari wakati kufaao na wakati usiokufaa. Karipia, kemea na kuonya kwa uvumilivu wote na mafundisho. Maana utakuja wakati watakapo yakataa mafundisho yenye uzima, ila kwa kuzifuata nia zao wenyewe watajipatia walimu makundi makundi, kwa kuwa wana masikio ya utafiti. Bwana Yesu asifiwe. Hilo ndio neno ambalo laniongoza siku ya leo, na naamini ya kwamba hili ndio neno ambalo Mwenyezi Mungu alitaka tuwe tunasikia siku ya leo. Timotheo alipokuwa pengine anaandikiwa haya maneno, ilikuwa ni miaka mingi sana iliyopita, Pengine takribani miaka 2000 iliyopita ndipo haya maneno yakaandikwa. Naye Paulo akawa ya kwamba ni kama ameingia kwenye afisi ambayo tunaita that of a prophet, the prophetic office, na kuyanena maneno ambayo kwake yalifunuliwa kwake na Roho Mtakatifu, aliweza kuona siku ambazo zaja na siku ambazo hazikuwa pengine zimefikia wakati ule. Yesu Kristo mwenyewe akayanena haya maneno pia kuhusiana na siku ambazo pengine tuko nazo, pengine zaja, pengine zingine zimepita. Lakini niseme ya kwamba ni siku ambazo kila wakati twajionea mambo mapya, mambo mageni ambayo kwa sisi hatukuwa tumeyapata. Inawezekana pengine wewe uko na miaka, pengine Mungu amekubariki uko na miaka 40, uko na miaka 30, miaka 20. Na pengine ukiwa na miaka 20, yule ambaye ako na miaka tuseme miaka 5 akuona ukiwa mzee sana, na kwa hivyo anapokaribia angetaka kuyasikia yale ambayo alikuwa miaka 20 iliyopita. Na kwa hivyo unapoyanena unasikizwa kama mzee. Nasi ambao tumefikisha miaka ambayo Mungu ametubariki nayo, vijana wanapotutazama wanatazama ya kwamba watasikia neno miaka hiyo iliyopita, 19 something. Mtoto mmoja akauliza baba yake, na wewe ulizaliwa lini? Akasema nilizaliwa 19, na akataja miaka. Akamwambia hapana baba, umekosea. Miaka yote inaanza na 20. Inaanza na 20, 2001, 20, 2010, 2015, 2020. Na kwa hivyo ikawa kwamba ni vigumu kwa huyu mtoto kuelewa ya kwamba tulikuwa 19. Kama vile pengine wengine wetu ukisikia mtu alizaliwa 18, unaona kwamba huyo miaka yake imezidi. Seme nini? Tunapotazama runinga kila siku na kusikiza pengine redio, wengine wako kwenye mitandao, mambo ambayo tuyasikia ni mambo ambayo pengine wengine wetu hawangetaka kuyasikia hata kidogo. Mmoja akaniambia kwamba ili ya kwamba akawa na amani, yeye hufunga televisheni, hataki kusikia hata habari, hataki kusikia mambo ambayo yanajiri kila siku, hataki kuyaelewa hata kuyasikia, kwa sababu yote hakuna neno hata moja la kutia moyo. Tuingie upande wa siasa, upande ambao pengine ni wa what we call the social lives, maisha ya binadamu, barabarani zetu, maisha ama mambo ambayo tuyasikia ni ya kuvunja moyo. Ni mambo ambayo pengine ungekuwa na imani na amani zaidi kama hujayasikia. Things that you rather not hear for you to have peace. Tunasikiza pengine watu wanauawa, mzee anaua ama bwana anaua mkewe, mkewe anaua bwana yake, anaua watoto, na hayo yote yanawekwa kwenye televisheni. Tunasikia wale ambao pengine tuwatarajia kwamba wako pahali pazuri, pengine kama askari wetu, tunasikia kwamba wanajiua, wengine wanauawa na wenzao kwa kupigwa risasi. Juzi kabisa tukashuhudia wale ambao pengine waamini sana na ambao ni mapadre katika pengine makanisa yetu, kanisa Katoliki, tumkasikia mmoja John Maina ameuawa upande wa Gilgil, naamini ya kwamba ni upande ule. Na je, tunajiuliza ni kwa nini? Pengine kabla hayo hajaisha, nasikia mmoja wao tena anaitwa Alois Cheruiyot, naamini Alois Cheruiyot Bett, naye kwa hali tatanishi, naye amepigwa risasi upande wa Baringo, naye ameaga. Hao ndio mambo ambayo tuwasikia kila siku. Mtu ambaye pengine tutarajia angefika pale na anahubiri amani, lakini wengine hawaoni hivyo, wanaona ya kwamba anafaa kuuawa, he's supposed to die by the bullet. We hear away from Kenya, nchi ambazo ziko kwa vita kwa muda mrefu, nchi ya Urusi iko katika vita. Tuwasikia wale ambao tutarajia wangeweka amani na Waisraeli wapigana na Wapalestina. What we call the Gaza Strip, there is no peace. Wale ambao tunatarajia pengine wangeweka amani pale, wao ndio wanaenda kuuawa. Indeed, kama tunavyosoma hapa katika kitabu cha Timotheo wa pili 3. Lakini ufahamu neno hili ya kuwa siku za mwisho kutakuweko nyakati za hatari. Timotheo anapo ama Paulo anapomwandikia Timotheo, anamuonya kuhusiana na hizi siku ambazo ni za hatari. Kwa Kiingereza anasema perilous times, difficult times, dangerous times to come. And indeed, kwa siku kama leo sisi wote ni mashahidi ya kwamba twaishi wakati ambao ni wakati mgumu, wakati ambao sisi kama wanadamu twajiuliza, je, ni nini inaendelea? Naye Roho Mtakatifu akawa ya kwamba hizo siku aliweza kuwafunulia ambao walikuwa ni wake. Ikanenwa na Yesu Kristo, kusoma katika kitabu cha Mathayo iko pale. Na hapa tunaona Paulo akiandika. And even though at times we may not recognize Paul as a prophet, tunaona Mungu akimtumia kupasha ujumbe ambao is prophetic, a prophetic message. Na je, ni kwa nini Mungu hutupa ujumbe kama hili jambo halijafanyika? Hutupa ujumbe ili ya kwamba sisi wenyewe tukawa watu wa kujitayarisha, kujajua. Hutupa ujumbe ili ya kwamba sisi ambao ni wake hatutakuwa ni watu wa kushindwa, ijapokuwa tutashangaa na kuona ni vipi tutarudi katika maandiko na kuyasoma na kusema kwa kweli haya ni mambo ambayo itabidi kufanyika. There is no way we are going to escape from such a reality. Indeed, tunaposema haya ni ukweli ambapo sisi wenyewe hatuwezi kuepuka. Ni lazima haya mambo yafanyike. Na haya mambo yafanyike. Lakini ufahamu neno hili ya kuwa siku za mwisho inaashiria nini? Ya kwamba hii ni ishara moja ya siku ama siku za mwisho. Tunapokaribia siku za mwisho na kurudi kwake Yesu Kristo, haya mambo ni lazima yafanyike. Kwa hivyo kama sisi wa Kristo lazima tujiandae kwa kurudi kwake Yesu Kristo. Tunaposhuhudia haya mambo, tunapoyaona kwa macho yetu, yanapotuguza sisi kila siku na mmoja wetu, lazima tukajua kwamba hii inaashiria ama inaonyesha siku za mwisho. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe kanisa. Naomba kama uko karibu na mtoto ukaweza kumnyamazisha, ukaweza kuelewa. Tunapozidi kuyasoma haya tunaona maana watu si wanyama watakuwa wenye kujipenda wenyewe, wenye kupenda fedha, wenye kujisifu, wenye kiburi, wenye kutukana, wasiotii wazazi wao, wasio na shukrani, Wasio safi. Maneno ambayo kwa siku ya leo yanaweza kueleza watu ambao tuko nao kila siku. Wawe ni ndugu zetu, ni dada zetu, wawe ya kwamba ni majirani wetu, ni ambao tunafanya kazi nao. Hii ni mistari ambayo inaonyesha hasa watu ambao lazima tuko nao. Na kwa hivyo Wakristo tusifadhaike, tusiwe watu wa kuona ya kwamba dunia imebadilika. Haya ni mambo ambayo ni lazima yafanyike. Jirani anapopinduka, mfanyikazi mwenzako ambao uko na yeye anapopinduka, yule bosi wako, yule ambao ni mdogo wako anapopinduka na kuwa hivi, turudi kwenye maandiko na tukajua ya kwamba haya ni mambo ambayo yalitabiriwa kuanzia kitambo sana. Na ole wetu tusiwe ya kwamba hili ni neno ambalo litakuja kutuguza sisi. Ni watu aina gani? Wetu wenye kujipenda wenyewe. Tunaishi na wakati ambapo kila mmoja anajipenda sana. Ni heri upate jambo ama kitu mwingine asipate. Ni heri upate fedha mwingine asipate. Ni heri ukapata pengine kipande cha shamba ndugu yako akakosa. Ni heri hata ukapata nafasi mwingine akakosa. Kujipenda zaidi ya wengine, kujipenda wenyewe. Hali ambayo tunaangazia sasa ni hali ambayo watu hawajali uwe ya kwamba utaumia ama hutaumia. Watu wako hivyo. Uwe ya kwamba utasimama ama hautasimama. Ukianguka ni heri, yeye atasimama. Ukipata kitu yeye ya kwamba si furaha yake, ya kwamba inawauma sana. Ni watu wenye kujipenda sana sana sana. Nasemi ni majirani zetu peke yake, hata ndugu zetu. Ndugu ambayo mmezaliwa na yeye, dada ambayo mmezaliwa na wewe, ni wakati mgumu sana. Anaona kwamba ni heri yeye mwenyewe akakuondoa, na tunaenda hata wakati ambapo hata mauaji yanapatikana kati ya ndugu na ndugu. Ni hali ambayo iliweza kutabiriwa wakati ule, maana watu watakuwa wenye kupenda wenyewe, wenye kupenda fedha, wenye kujisifu, wenye kiburi, mwenye kujisifu na mwenye kiburi. Kila pahali tunatembea tunaona ya kwamba kila mmoja anataka kujisifu, mimi mwenyewe na kujigonga kifua ya kwamba mimi naweza kufanya hivi, mimi nikako na hii mali, mimi nimesoma, mimi ni msomi nashinda wengine, mimi niko na hii, mimi niko na magari haya, mimi niko na ile, niko na mashamba haya. Watu wenye kujisifu. Ndugu na dada zangu, msishangae ni kwa nini. Ni mambo ambayo lazima yangefanyika. It is something that was prophesied many, many, many years ago. Do not be surprised ya kwamba yanafanyika. Wenye kutukana, hiyo hata sistahili kueleza zaidi. Matusi ambayo yako huko nje ni mengi. Msukume mtu kidogo, maneno ambayo yanatoka kwenye kinywa chake utashangaa. Na je, huyu si nilidhani ni mtu mwema? Kweli hayo maneno yanatoka kwenye kinywa chake? Watu wenye kutusi, kutukana, wasiotii wazazi wao. Pengine tunaweza kusema kwamba ni wale ambao pengine ni watoto wetu ambao hawatutii, lakini pengine hata sisi ambao tumejaliwa, tumefanikiwa kuwa na wazazi, hatujali wazazi hata kidogo. Kama uko na mama, uko na baba, sijui mara ya mwisho kumtembelea ama pengine kumpigia simu ilikuwa ni lini. Kusema waacha ashughulike, ako na mambo zake. Achana na mama, mama siku hizi amekuwa ni sumbua. Hilo ndilo neno ambalo tunasema, sivyo? Mama wetu amekuwa ni sumbua, sivyo? Baba kama tuko na yeye amekuwa ni nini? Amekuwa ni sumbua. Ukiona simu yake unazima, najua chenye anataka, nataka tu kunitiza fedha kidogo. Wazazi tuwakumbuke. Kumbuke hata zile amri 10, kuwatii wazazi. Wasio na shukrani, Wasio safi, wasiopenda wakoo, wasio na shukrani. Tunasema kwamba we are living at a time, tunaishi wakati ambapo hata umfanyie mtu jambo hana shukrani, atasahau na atakutendea unyama pasipo kujali kama kwamba wewe ulimfanyia jambo. Utamfanyia jambo, mtu atakuomba pengine hata kama ni shilingi 100, ni 50, lakini anapotoka hata kusema asante hawezi. Hizi ndizo siku tuko nazo, na tunajua Wakristo kuna watu kama wale. Ningetaka kujua ama mimi pengine ndiye hupitia mambo haya. Kuna watu ambao hawana shukrani, watu ambao hata umfanyie nini, hata ufanye nini, ujitolee namna gani, atatoka pale hata bila kusema asante. Na ambalo utamfanyia hata haitajalisha kana kwamba ulifanya jambo njema. Siku yake ya pili ama ya tatu, jambo ambalo atafanya ama atasema ni mambo ya kukashifu, ni mambo ya kukukosea heshima, ni mambo ya kusema ya kwamba hata wewe hukuwa mtu mzuri. People who are ungrateful. Andũ matarĩ ngatho ona hanini. People who are ungrateful. Mstari wa tatu, wasiopenda wakwao, wasiotaka kufanya suluhu. A time when people don't want to forgive each other. Hawataki mambo yakasuluhishwa, wanataka kila wakati waishi vile. People don't care whether you are in conflict. Hawataki kujua kama kwamba mnakosana, hawataki kujua kwamba kama kuna mambo ambayo hamjasuluhisha kati yenu. Yeye anatembea tu, yeye mwenyewe hajali. Wasiojizuia, wakali, wasiopenda mema, wasaliti, wakaidi, wenye kujivuna. Naamini ya kwamba haya ni maneno mengi ambayo anaeleza kwa moja moja ama nyingine hali ambayo tunaishi. Tunapoendelea tunaona ya kwamba tunaishi katika hali ambayo ama hali ambayo ni hali ya hatari. In English tunakuambia kwamba it talks about perilous times will come. Na utapokuangalia hivyo, pengine kama Mkristo waweza hata ukakosa amani. Waweza pia hata kukosa imani katika Kristo mwenyewe. Waweza hata kutokuamini neno lake Mwenyezi Mungu, sababu unfortunately yaweza kuwa ya kwamba yule ambaye amekufanyia hayo ni Mkristo mwenzako. Na ndiposa unapoangalia unaona ya kwamba wengi wamekosa nguvu ya kuendelea, sababu naye shetani ametuingilia hata sisi ambao ni waaminio, na ametutumia na tumeingia katika hii hali bila kujua. And that is why you get some of us tumekosa hata nguvu ya kuingia kanisani, kwa sababu hatujatambua mambo ambayo yaliweza kunenwa hapo awali, mambo ambayo yaliweza kunenwa hapo awali, ya kwamba haya hayafanyiki tu kule nje, lakini yaweza pia hata kufanyika wapi? Kufanyika hapa kanisani. Na kwa hivyo unatoka hapa kama umekwazwa kwa njia kubwa, umekwazwa kwa njia kubwa. Langu ni kuwauliza ya kwamba tujipe nguvu. Tunapoangalia huyu mstari, ningetaka kusoma katika mstari wa 14 Hivyo ningeomba kwamba tukaweza kusoma pamoja kwa sababu ni muhimu sana. Nasema, bali wewe ukae katika mambo yale uliyofundishwa na kuhakikishwa, kwa maana unajua ni akina nani ambao ulijifunza kwao, na ya kuwa tangu utoto umeyajua maandiko matakatifu ambaye yaweza kukuhekimisha hata upate wokovu kwa imani iliyo katika Yesu Kristo. Bwana Yesu asifiwe. Bali wewe, the Bible talks about this, and in English says, but as for you, but as for you. Hao watu wamekuwa hivyo, lakini wewe, nasema kwa Kiswahili, bali wewe, inaonyesha kwamba ni hali yetu sisi kama Wakristo ama wewe kujitenga na watu kama wale, watu wa nia kama ile, watu wa tabia kama ile, watu ambao ndio wametajwa pale, tuwe watu tofauti. Bwana Yesu asifiwe. That we become a people that are different. Watu ambao si wakaidi, watu ambao wako na shukran, watu ambao wanapenda wengine. We be a people that are different from all that. Tusiwe ya kwamba tutakuwa kama watu wengine ambao wameelezwa katika haya maandiko. That the prophecy is not going to be about us. We are not going to be the people to fulfill the prophecy, but we are the people who are going to be different from all these others. Ya kwamba sisi sio watu ambao wataenda kutimiza yaliyotabiriwa. Bwana Yesu asifiwe. But we are going to be a people set aside, different. But as for you, be different. Tunapoangalia pale, sitaki kuirudia yale maandiko, but Mungu akaweza kutusaidia kwamba tukawa watu tofauti. Kama wengine ni watu wa kupigana, tusiwe watu wa kupigana. Kama wengine ni wa kutukana, tusiwe watu wa nini? Wa kutukana. Tukawa kwamba ni kama watu ambao wametengwa na ulimwengu, tukawa watu kama ambao wametengwa na hayo mambo, tukawa watu tofauti. Ijapokuwa tutaishi katika hii hali, tutaishi katika hali. Tunaona kwamba katika haya maneno, bali wewe, haya pengine ningetaka pengine tuandike neno jina letu pale, bali Njoroge, ukae katika mambo uliyofundishwa na kuhakikishiwa, kwa maana unajua ni akina nani ambao ulijifunza nao. Kudumu katika neno la Kristo. Mambo ambayo tulifunzwa yakadumu ndani yetu, yakawa ni mambo ama ni neno ambalo litatubadilisha tusikawa kama ulimwengu. Na ya kuwa tangu toto umeyajua mambo ambayo umeyajua maandiko matakatifu. Bwana Yesu asifiwe. Tukajifunza na tukajiuliza, je, ulijifunza na nani? Mimi mwenyewe nikajifunza na Yesu Kristo, nikawa kama Yesu Kristo aliyenifunza. Pili, yawezekana kwamba kuna yule ambaye ni baba yako ya kiroho aliyekufunza na kukulea katika neno, ukabaki kama yeye, ukakumbuka neno ambayo aliweza kufunza. Na zaidi ya hayo, tukaongozwa na neno lake Mwenyezi Mungu, neno ama neno takatifu. Na ya kuwa tangu utoto umeyajua maandiko matakatifu ambao yaweza kukuhekimisha. Kukuhekimisha ni neno ambalo linatokana na hekima, likaweza kukupa hekima, likakuhe ugi, to make you wise, kuhekimisha hata upate wokovu kwa imani iliyo katika Yesu Kristo. Neno linatuelekeza ya kwamba even though we are living in perilous time, hata ingawa twaishi katika wakati wa hatari, tunaporudi katika neno lake Yesu Kristo, Tunapokumbuka neno ambalo tulisikia ya kwanza, the first word, tutakuwa watu tofauti. But as for you, be different. But as for you, go back to the word you had originally. As for you, go back to the word of God. But as for you, mkumbuke Yesu Kristo ambaye kwa kuamini ulipata wokovu. That makes us a people that are different from the world in which we are living in. Perilous time, ningetaka pengine kurudi pale. Wakati mgumu kwa wale ambao pengine ni rika yetu ambao pengine twasimama sana na kusikiza pengine redio. Kuna wale ambao ni vijana ambao maisha yao mengi ni kwa TikTok, ni kwa X, mtandao wa X. Miaka kidogo kama yetu bado tuko tunapambana na Facebook kidogo. Mambo ambayo tuwapata pale, it clearly depicts the kind of world that was prophesied in this book. Inaonyesha hali ambayo ni ya neno ambalo liliweza kutabiriwa wakati ule. At times I go through na chenye inapitia mambo ambayo yanakuwa posted pale ni mambo ya kupotosha. Ni mambo ya kupotosha. And we are not careful, tutajipata ya kwamba sisi pia tumeingia katika ile hali. Tumeona Gen Z wakimkosea heshima rais wetu, sivyo? Sio wote, ni wachache tu. Perilous times, wakati watu waheshimu hata nani, hata viongozi. Ikafika wakati hata watu hata waheshimu hata wahubiri wengine, sivyo? Juzi kabisa tukamuona rais nani? Samia, sivyo? Tumemuona namna gani kwa mitandao? Hiyo sitaki kusema, sivyo? Indeed those are perilous times. Perilous times. Na nikitazama hivi naweza kugauge hawa wako kwa hii age, wao wako kwa hii age. Nimeona tabasamu na anajua huyo lazima ameona Samia vile ambavyo alikuwa. And indeed these are difficult times. These are indeed difficult times ambazo tunaishi. Mambo ni mengi wa Kristo, lakini tumtumaini nani? Yesu Kristo. Na tuwe nini? Tuwe tofauti. Let us be different. Let us be different from the world. Wakati mwingine huwa nakiri ndio niweze kujikumbusha kidogo. Wazee wanapo kuwa masoma, neno kuu lao linakuwa natoka kitabu cha Yoshua 24. Yoshua 24 mstari wa nini? 15 ba, sivyo? Hiyo ndio inakuwa ni neno kuu kwa wazee. Tusome hilo neno. Joshua 24.
Mstari wake ni 15. Tusome kuanzia 14, 4, 15. Basi sasa mcheni Bwana, mkamtumikie kwa unyofu wa moyo na kwa kweli, na kuiweka mbali miungu ambayo baba zenu walitumikia ng'ambo ya mto na huko Misri, mkamtumikie yeye Bwana. Nanyi kama mkiona ni vibaya kumtumikia Bwana, chagueni hivi leo mtakayemtumikia, kwamba si miungu ile ambayo baba zenu walitumikia ng'ambo ya mto, kwamba ni miungu ya wale Waamori ambao mnakaa katika nchi yao. Lakini mimi na nyumba yangu nitamtumikia Bwana. Bwana Yesu asifiwe. Yoshua baada ya kufanya kazi ambayo Mungu aliweza kumwezesha baada ya kifo chake Musa, aliweza kuvuka mto Yordani na kuitoa nchi ya ahadi. Kishaingia wakaweza kila watu wakaweza kugawiwa sehemu yao. Hapa Yoshua anawakumbusha, na sio kuwakumbusha tu, ni kama anawaapisha kwamba mfanye uchaguzi, mfanye uamuzi, mcheni, aidha mche Bwana, mtumikie kwa unyofu wa moyo na ukweli, au watumikie wale ambao ni miungu ambao waliweza kumtumikia ng'ambo ya mto kabla waingie kwenye nchi ya ahadi na pale Misri. Kumbusho waliweza kuwafanya hayo. Chagueni hivi leo mtakayemtumikia, kwamba ni miungu ile ambayo baba zenu walitumikia ng'ambo ya mto, au kwamba ni miungu ya wale Waamori ambao mnakaa katika nchi yao. Joshua is reminding them that they worship the idols beyond the Jordan and in Egypt. And even then, they are still living in the land of the Amorites who worship idols. And it is up to them to make a choice what they are going to worship. What the one true God was brought them all the way from Egypt, or is the gods and the goddesses of Egypt as they did, or the gods of the Amorites within whom they live. A time comes when you have to make a decision. Sio kwamba tutasuluhishwa, lakini ni kufanya uamuzi ya kwamba siku ya leo nitafanya uamuzi. Ninaishi miongoni mwa Amori kama jinsi tunavyoishi katika hawa watu ambao wameelezwa katika kitabu cha Timotheo wa pili 3 kuanzia 1 hadi 15. Ama tutakuwa tofauti. And Joshua makes a decision and says, as for me and my house, we worship the Lord. Bwana asifiwe. A decision time has to come when we are going to say, this is what is happening in the world, this is what is happening around me, this is what is happening amongst my brethren, this is what is happening all this, this is the way they are behaving, this is the way they talk, this is the way they respond, this is the way they handle issues, this is the way they handle differences among them. But as from me, I am going to be different.
Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe kanisa. A decision time has to come, and we have to make a firm decision that as from today and as for me, wacha wengine wafanye hivyo, lakini mimi mwenyewe sitawafanya wa. Bwana Mungu awabariki. Bwana Mungu awabariki. Asante sana kwa kuweza kusikia neno lake. Tuende kila moja na tuendelee na uamuzi ambao tulifanya. Kwa neno ambalo tulisikia, kae nalo. Usiwe kama ulimwengu. Baba na Mungu wetu, tuaja mbele yako alasiri ya leo tukushukuru na kuinua jina lako. Asante kwa siku hii njema ambayo Bwana umekuwa pamoja na sisi, umenena nasi kila mtu na mwingine. Naamini ya kwamba Bwana ni makusudi yako ya kwamba siku ya leo tukaweza kusikia hili neno ya kwamba tukawa tofauti. Hata ingawa twaishi katika wakati hatari, twaishi katika wakati ambapo kila mmoja anashughulikia vyake, twaishi katika wakati ambapo watu ni hatari, watu ambao hawatii, watu ambao wanajipenda, watu ambao wanapenda fedha, watu ambao ni wa vita, watu ambao ni wa kutukana na mambo mengine ambao Paulo alimwandikia Timotheo. Tunaomba ya kwamba ukaweza kutupa nguvu, you can give us the resolve, the energy and the will, Father, to follow you up to the very end. That you become different, a people that can be looked upon as examples to the rest of the world. That when the world is doing this, we are sticking strict to the word and the word that we heard from the beginning and the word that takes us to the word of God through which we get our salvation. Tuomba ya kwamba kila mmoja akaweza kupata nguvu siku ya leo, akaweza kusimama, akaweza sio kutikishwa na ulimwengu. Let us pray, O my Father God, the Lord, we are not going to conform to the nature of the world, but we are going to be transformed by the word of God. That we are going to be a people who have been set aside for your work and for your divine work. Tunaposimama na kushiriki neno lako, tunaposimama na kuambia wengine kuhusu wema na uzuri wa moyo ya Yesu Kristo, watatusikiza kwa sababu watakuwa wametuona kama watu ambao wametengwa, wamesimama tayari na tofauti na ulimwengu. Tuelekeze ukatupa nguvu. Katika jina la Yesu Kristo tunaomba na kuamini. Amen.